E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu mwanadada ambaye ni Lily. Hapa naona anaandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram. Jumbe mbalimbali nadhani pia ni majibu kwa ndani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwamba bwana yeye ndo yupo kwenye hizo video za Aslay. Yeye ndo huyu mwanamke yuko pale na Aslay wakifanya huo fusika, ambako watu wengine wanasema sio yeye, wengine wanasema ni yeye. Kwa hiyo mambo ni taflani. Yeye hapa amekuja na kusema kwamba God is going to do something big. So hapa anasema kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa sana in your life, katika maisha yako, that is going to shock your enemy, ambacho kinaenda kustua maadui zako. Unaona bwana. So lakini pia akaja akasema Mungu abariki wale wanawake wote ambao wana nia ya kwenda mbali zaidi katika kutafuta au katika kupambania malengo yao. Lakini pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba it will happen, it will happen, kwa sababu bado unaendelea kupambana ukiachilia mbali na challenges ambazo unakutana nazo, vikwazo ambazo unakutana nazo. So anasema kwamba keep going, endelea kupambana, siku moja it will happen. Anasema I believe in you. Lakini pia akaja akasema cheers kwa wanawake wote ambao wamevunja vikwazo. Amesema kwamba na wakapambana kufikia ndoto zao, wanatuinspire sisi na kutuinspire sisi wote. Anaona bwana. So lakini pia hapa amekuja na kusema kwamba mwanamke ambaye anajiamini mwenyewe siku zote waga anafanikiwa malengo yake. Lakini pia akaja akasema pia kwamba hakuna mtu ambaye anajua nini wanafanya. Hapo anasemaje hapa? Anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anajua nini wanafanya. Sio tu wenye madegree, sio wenye big job titles. Anasema pia kwamba kila mmoja anajaribu kadri awezavyo, so hata wewe pia unatakiwa upambane. Okay. Yakaja akasema pia kwamba akaja pia kuna ujumbe mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema be the reason, kuwa sababu that someone knows that God is good, kuwa sababu ya mtu kujua Mungu ni mwema. Hizo ni jumbe ambazo kuweza kuziandika, lakini pia kuna huwa anasema kwamba dear God, hasa kwamba help me to love more, extend the grace you have given me, hasa kwamba and consider other better than myself. So hapa anasema Mungu, dear God, nisaidie mimi kupenda sana, lakini pia kuzidisha neema ambazo umenipatia na uwajali wengine, wazingatie pia wengine kuliko mimi. Watu wanasema kwamba ukimwambia mwingine baraka ndio unapata baraka mara mbili, au sio? Kuna ujumbe mwingine pia anasema kwamba mpe Mungu tumaini lako. Lakini pia akaja akaposti kijivideo hapa akiwa anasikiliza huo wimbo. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba anaye Yesu na ndiye anamfanya awe jasiri. Kwa hiyo yale maneno maneno yote hawaja yeye hata yamuumize kichwa. Lakini pia hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi mnajua nikikublock hata ufungue akaunti nyingine 100, anasema still uta remain kuwa blocked tu forever forever. Na akaja akaonyesha kuwa kwenye Instagram bwana kuna hiyo kitu kwamba ukimblock mtu hata kama akianzisha akaunti nyingine bado itaendelea kuwa blocked. Na akaja akasema haya, muwe na Jumapili njema. Fyu, akafyonza. Unaona bwana. Lakini pia hapa akaja akaposti matangazo ya chakula akasema kwamba nyie kwa mcheki Afya Fix muweze kupata mwongozo wa kula. Lakini pia akasema kwamba this is my YouTube channel, msiache kusubscribe, linki hii hapa. Maana yake wale wote ambao wanamfuatilia subscribe kwenye channel yake. Lakini pia akasema Anasema kwamba usiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na usiache kumtaka Mwenyezi Mungu katika maisha yako hata kama umeshakipata kile ambacho ulikuwa unakiomba. Lakini pia hapa ndo hivyo hizo ndo jumbe ambazo kaweza kuziandika. Nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Kumbe ndio maana alikuwa anaikatikia vizuri. Huyu akaja akasema kwamba naiomba basi hiyo video nitumie ndugu yangu, kwa sababu kwamba haka katoto kana wazazi kweli haka. Huyu akaja akasema kwamba mbona mkubwa huyo sio mtoto, kwa sababu kwamba Samuel ako na point, learn how to say no and be free to tell your man anything. Yakaja akasema jina la huyu dada ni nani jamani? Anasema kwamba nami nikajaribu swaga nipite naye kama alivyopita naye Aslay, kwa sababu kwamba mbona wanaweka picha ya Aslay jamani? Yakaja akasema kwamba amechafua hali ya hewa kwa Mange. Yakaja akasema kwamba mbona wanasema sio yeye? Yakaja akasema pia kwamba ila anasema kwamba jamani, hebu tuacheni tumefunga. Yakaja akasema kwamba mbona mnamwandama huyu dada wa watu jamani, huku hamna hata uhakika kama ni yeye. Anasema kwamba na what if ni yeye, nobody is perfect, pengine it's mistake na ana regret forever. Ashaomba natoka mlimfanyia hivi kwamba ashaomba na toba mlimfanyia hivi hivi Manina, na hana roho ya kubeba kwamba na hana roho ya kubeba, kapotea hadi kwenye industry hivyo hivyo. Hivi vitu vya faragha jamani, aliyeviachia alaniwe. My fellow ladies, usikubali kurekodiwa au kujirekodi hata mtu akuue jamani. Naona bwana. So yeah, hapa anasema usikubali kurekodiwa au kurekodi. Akata sasa kwamba umeongea big point sana, vizuri sana my dear. God bless you.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running